Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Binafsi nimwambia Kiba kwamba nikicheza nitashinda, lazima nishinde kwa sababu mimi ni mtu mbaya ananijua. Hata tukichezega timu Kiba na Bad Nation, mnaonaga tunapiga mabango yale, tunafunga sana.
Che, fighter rudi kwenye mashine.
Ndio. Wakati unaingia watu walikuwa wanachukulia kama mieyusho.
Lakini pia kipindi hicho ule uongozi mzima
Kweli.
Wakati baada ya muda kidogo watu wakakupigia shangwe, ulijisikiaje?
Kweli.
wa MD wa Absa, tafadhali tulikuwa tunaomba ujiandae kwa kutuletea ile zawadi ambayo atapewa mheshimiwa mgeni rasmi wa siku ya leo.
Nimejisikia vizuri, najua wengi wao wanajua kama mimi huwa mimi sio professional lakini napenda mpira na mara moja moja wanafanya mazoezi na nini. Kwa hiyo na hata watu walivyokuwa wanashangilia kwa sababu hawajatarajia kuniona uwanjani.
Hii ni zawadi rasmi kabisa ikiwa imetokea
Kwa hiyo nimefurahi tu.
Pia wakati unaingia kuna shabiki alikunyoshea kwamba tunatakiwa tufunge goli 3 na wewe nakuaminia utafunga.
kwa mdhamini mkuu wa shughuli hii ambayo imetukutanisha siku ya leo.
Ulilisikia lile ambalo alizungumza na ukalifanyia kazi?
Hivyo basi nilikuwa naomba yule mdhamini wetu na mwakilishi wa wadhamini wetu wakuu asogee naye.
Yeah, nimelifanyia kazi nikasema binafsi yangu nikiingia lazima niweke kitu. Kwa hiyo nashukuru nimefanikiwa kushinda. Alhamdulillah.
MD wa Absa, tafadhali popote ulipo, nilikuwa naomba usogee.
Mwalimu alikuwa anakuelekeza sana kabla ya kuingia uwanjani. Nini alikuwa anakuambia?
Safi, naona uongozi umeshakamilika.
Alikuwa ananiambia kwamba atakayetoka ni mtu wa kule, lakini mimi nikiingia nitacheza huku.
Safi, imependeza.
Iko tu.
Kama ulikuwa uelewi hivi unacheza namba ngapi, Marioo?
Of course kwa sababu mimi sijazoea kucheza na watu wakubwa na nini kwenye mpira.
Director wa Absa,
Mimi nimezoea kucheza mpira kule na kina Meja Kunta hivyo.
iko hivyo. Lakini pia nilikuwa naomba nipate taarifa yoyote ile ambayo itahusiana na swala hili.
Kwa hiyo haikuwa rahisi kwangu mimi kwa sababu yani sijazoea, sina hii experience.
Nimeambiwa kuna watu special ambao ndo watakuwa wanapiga picha kwa utaratibu maalum.
Dakika chache hizo pengine umezipokeaje na umejisikiaje kama msanii ambaye umezitumia?
Hivyo basi tuwe tunaenda kwa muda,
Nimejisikia vizuri kwa sababu alikuwa anataka kuniingiza muda, nikamwambia no, mimi naomba dakika 5 au 10 za mwisho. Kwa sababu najua siko vizuri na hii game nimeiangalia nikaona sio kama nilivyodhani, nimeona iko serious sana.
muda sio rafiki kama tulivyosema. Lakini pia mimi nimeona kama tunachelewa, mechi inaenda haraka haraka, kwa sababu tukiangalia muda ni saa
Kwa hiyo nikamwambia nipe tu dakika 5 au 6 zinanitosha.
Timu Kiba mmefungwa, mmekosa kombe hapa.
12:40 za jioni.
Kweli. Tumefungwa, nafikiri ni wakati wao, ni bahati yao timu Samatta, lakini next time tutawafunga.
Jamani, tulikuwa tunaomba twende fasta kwa maana kwamba tumebakiza dakika 20, saa 1 kamili tutakuwa tunamaliza shughuli yetu.
Yeah.
Omari, hichi ambacho kimefanyika
Hivyo basi wale ambao wanahusika na
Yeah.
hapa, umekuwa mmoja wa shuhuda na mmoja wa watu ambao wametoka kama watu wakubwa kwenye muziki.
shughuli hii, nilikuwa naomba tupeane utaratibu fasta fasta, muda si
Yeah.
Ni kwa kiasi gani unajivunia kwa ambao wameandaa na kile ambacho umewakilisha kwenye jamii husika?
rafiki kama tulivyoelezana. DJ Fighter, are you ready now?
Kiukweli mimi niwapongeze kwanza waandaaji, nimpongeze Kiba na Samatta.
Safi, tunaanza kama kawaida na ngoma zetu zile.
Kitu hiki ni kikubwa sana na cha kimsingi kwa sababu hiki kidogo kinachopatikana hapa kinaenda kuokoa kizazi chengine. Na huwezi jua huyo njiti anayeokolewa ni nani baadaye na nini. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Niombe tu wadau walioguswa wote wa support kitu kwa nguvu, mashabiki kama hivyo, ikitangazwa waje uwanjani, hizo 2000 zao 3000 zina maana kubwa sana.
Roll Fighter.
Labda tutegemee siku moja nao utaanzisha kitu kama hiki.
Of course tutakuja kuanzisha kitu kingine tofauti.
Twende Fighter.
Hapa tutamsupport Kiba, sisi tutafanya kitu kingine. Nawashukuru, asanteni sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.